Kukaa kimya sio na kuogopa, ila natizama mbali sana. Hili jambo linahitaji subira, yaani ufafanuzi wake ni wa hali ya juu sana mpaka litulie hili. Zuu umezaa naye huyu mtoto anaitwa Lolo, lakini Zai mliishi naye. Hapa napata mashaka kwa huyu Zuu. Kwa huyu Zai inawezekana mshakubaliana, lakini kwa huyu Zuu mtamfikishiaje habari hii? Na kawaida ya hapa kwenye jiji lenu kunakuwa na mambo ya ajabu. Niseme kitu kimoja, mimi nimeridhia kutokana na maneno yako, ila kama unahitaji kumuoa huyu Zai, ndoa hii isiwe ya makelele, hii ndoa iwe ya kimya kimya. Nirudie tena, ya kimya kimya, na sitaki ifanyike hapa. Kama utaridhia, hii ndoa ikafanyike nyumbani, kisha mrudi hapa kwa ajili ya maisha, na vile vile tutaendelea kutafuta njia ya kumfikishia huyu Zuu. Hawa wote ni wanangu ambao mimi nimewalea na wajua tabia zao wote. Huyu Zuu cha ajabu anapaka kajichola chola humu minamba minamba, sijui midudu gani, si achola kenge, sijui achola nini, vitu vya ajabu ajabu. Lakini tabia ya huyu Zai ni tofauti. Sasa sitaki yamkute madhara mwanangu, na ndio maana nilisema natizama mbele. Kwa hilo lako mimi niseme baba, nimeafiki na we kama utakuwa tayari basi uje nyumbani kule, ndoa itapita.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Haya, asante. Pili mwanangu, nimekuita hapa kuwekana sawa juu ya uchafu ulioidhalilisha familia yangu. Kitendo alichokifanya mdogo wako Zuu kimenidhalilisha mimi, mama yenu na walimwengu wote. Alichonieleza shemeji yako kimenihuzunisha sana. Zuu anaweza kumdhalilisha mzazi mwenzake kiasi kile? Inasikitisha. Mimi nilipoondoka hapa nilikuachieni kibanda na nilikuamini wewe kama mkubwa kulea ndugu zako. Nimewalea katika mazingira magumu sana, lakini niliwafundisha tabia njema. Haya mnayoyafanya yanalingana sasa. Na kwa nini hawa wanayavuruga vuruga haya mpaka Zai anaingia katika hali hii, na wewe upo unaangalia tu, mimi sina taarifa yoyote? Huo ndio uongozi gani uliokuwa nao? Pia unanisikitisha sana mwanangu, tena unanisikitisha.
Baba, sawa, mimi ndo mkubwa, mimi dada. Ni kweli sijakataa. Zuu mdogo wangu na Zai mdogo wangu. Lakini mimi udada umenishinda. Hivi unajua baba, Zuu ana matatizo. Zuu ameshavurugwa, akili yake haiko sawa kama binadamu wa kawaida. Hayo maadili ndio ulomfundisha. Lakini mimi hapa dada yake ananidharau, haniheshimu, sio mimi, hata watu wanaomzunguka anashindwa kuwaheshimu watu. Sasa mimi baba, unafikiri mimi nitafanya? Bora hata Zai unaweza kumwambia kitu akakuelewa. Sasa basi tuache hayo. Zuu alipata bwana. Mwanaume si anasafiri safiri nje huko, mkaka wa watu amempangia nyumba nzima. Amekuja hapa, dada, naona tabu, nyumba kubwa kama hekalu na mtaka Zai. Nikamwambia huyu hapa Zai, nenda naye. Mimi wale si wadogo zangu. Si anamtaka mdogo wake. Mimi naweza nikamkatalia. Lakini baba, Zai hana maadili kama ya Zuu. Zai ameharibika kutokana na Zuu. Hapo hapo nyumba hiyo hiyo ambayo yeye amepangiwa na mwanaume akamwita Baba Lolo aishi naye. Yule mwanaume akija anamtambulisha Baba Lolo kama mfanyakazi. Na sio huyo tu, wanaume tofauti wanaingia humo ndani na anafanya uchafu Kila leo inaitwa asubuhi wala mchana.
Zuu.
Zuu baba, imefikia hatua mtoto wa kike wa kujichora mwilini ameacha gazeti anachora mwili kweli? Eh? Hapo hapo kuna madawa anatumia, nakwambia yanatoa moshi masikioni, moshi mdomoni, moshi mpaka kwenye nywele zinasisimka. Yaani tu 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 kama tanuri. Sijui nini madude gani ya mashisha.
Inna lillahi.
Zuu kutumia hivyo vitu. Mtoto wa kike Zuu ameshindwa kumtunza baba watoto wake. Kosa amelifanya mwenyewe. Kwa hiyo asilalamike, yani mimi hata sijui nifanyeje baba.
Ama kweli mwana kulitafuta mwana kulipata. Maelezo yako yanaungana kabisa na maelezo ya shemeji yako. Hii ina maana kweli kabisa Zuu amebadilika. Nyinyi wanangu wote nawatambua, nimewalea mwenyewe, lakini tabia ya Zuu inanipa mashaka. Kwa nini basi nakulaumu wewe? Iliwezekanaje huyu Zai akaingia katika hili jambo? Lawama yangu imekuja hapo sana. Kumbe huu ujinga ameutengeneza Zuu mwenyewe. Sasa basi nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa maelezo ya shemeji yako nimeafiki Zai aolewe, lakini ndoa hii sitaki ifanyike hapa na wala isiwe ya sherehe. Hii ndoa itakuwa kimya kimya nyumbani, atakuja kuishi hapa na mumewe.
Sasa baba, sawa, hata kama itafanyika nyumbani hiyo ndoa, uone atakuniambia Zuu hatajua. Leo na kesho kutwa Zai wameoana na baba Lolo. Wanapokuwa mtoto lazima Zuu ajue, lazima atamtafuta baba watoto wake kujua maendeleo ya mtoto. Atakosa kujua kama Zai ameoana na baba Lolo? Hapo baba si uhasama huo.
Sasa hayo maswala ya kuja kujua maendeleo ya mtoto wakati huo yeye keshaolewa, atakuja kumwangalia mwanawe. Kila mkataa pema pabaya panamuita, na huyu amelitafuta. Mimi sina jinsi, nitaungana moja kwa moja na shemeji yako kumwozesha Zai. Umenielewa sijui? Zuu ameyataka. Mwana kulitafuta siku zote, wanasema mwana kulipata.
Mwana kulipata.
Naam mwana. Kwa maana hiyo sasa, kwa tabia yake hii, Zai anaolewa. Na Zai sitaki aolewe kwa matangazo. Zai ataolewa kimya kimya. Hili jambo ni gumu sana, tena la hatari. Unakumbuka wazi aliyeleta barua hii ndio huyo huyo aliyezaa na dada yako Zuu. Kwa upande wangu nimeridhia wewe kuolewa, lakini kwa masharti. Sharti la kwanza, ndoa yako sihitaji iwe na matangazo, sherehe wala kumwarifu mtu wa aina yoyote. Itakuwa ya kimya kimya. Lakini vile vile ndoa hiyo haitafanyika hapa, itabidi ikafanyikie nyumbani kwangu. Kuna jambo naliepusha katika hii ndoa.
Kwanza mimi baba yangu niseme nashukuru sana kwa sababu yeye kwangu ni baba bora sana na baba mwenye misingi ya kunilea vizuri. Nashukuru sana. Pia siwezi kukupinga kwa chochote kile babangu. Nitakusikiliza. Yaani ukishaamua wewe tu, mimi sina la kupinga baba.
Nimeyakubali haya yote kutokana na maelezo niliyoyapata kutoka kwa huyo mwenzio na dada yako. Wameniridhisha kabisa ya kwamba Zuu hafai tena kushiriki katika jambo hili.
Halo. Agwe kwa hii. Ha. Sambi sambi mbona ukufikile miyangu niyo nokubeta ano? Agwe naye kwa mvwizi. Fanya haraka bwana, mimi nitoe sumu zangu. Uko wapi? Wewe mbona kama mzee na wewe miguu mizito kama una matende, fanya haraka. Mimi ninakusubiri hapa.
Fanya haraka bwana.
Kuna nini?
Hivi nyinyi mbona mnanichanganya na mdogo wako? Eh? Mbona mnaniumiza kichwa? Yaani sielewi huu mchana au usiku. Hivi unajua hapa mimi nimepata ugeni. Eh? Umekuja ugeni hapa, baba akiwemo, mshenga, baba Lolo amekuja kutoa posa. Imeletwa barua.
Barua? Barua hiyo ya nani tena?
Hiyo barua alokuja kumtolea si mwingine Zai. Zai amekuja kuposwa na baba Lolo.
Bwana dada, naomba unitie ambacho umenitia. Acha utani.
Hivi mimi naweza kukutania? Mimi nina utani na wewe? Eh? Mimi bibi yako wewe? Ukiniona nimekuita niko serious basi jua kuwa serious. Umenielewa? Nimekwambia hapa baba Lolo amekuja kutoa barua na anayemposa ni Zai.
Mimi dada hapo nakwambia hivi, hilo jambo kwangu jipya. Zai huyu ambaye namjua mimi mdogo wangu, aende akaposwe na baba mzazi mwenzangu baba Lolo. Hicho kitu hapana.
Wewe
Akiniingia hata akilini mwenzenu.
nisikilize Zuu. Nimekwambia hivi. Yule baba Lolo sio chizi unajua eh? Mpaka amefikia maamuzi ya kuja kutoa posa kuja kumtolea Zai, mimi nashindwa kuelewa nyinyi mna matatizo gani? Ulipokosea wapi Zuu? Eh? Baba Lolo yule ni mwanaume amekuja kufanya maamuzi magumu na anakuja kumuoa ndugu yako, baba mmoja mama mmoja. Na kinachoniuma, bora hata mngekuwa binamu kuliko nyinyi mmezaliwa tumbo moja. Leo anakuja kumtolea barua Zai, anaenda kuishi na Zai, anataka kumuoa Zai. Sijui walianzaje, walipanga nini ili kuwaje mpaka wamefanya maamuzi hayo.
Hapa mimi naona kama unachanganya mafaili. Hivi kweli dada, Zai aje kutoa barua hapa nyumbani kwetu? Zai mdogo wangu, baba Lolo mzazi mwenzangu, aje kutoa, ina maana dada mimi si ndugu yenu mimi? Ina maana mimi hamjui kama mimi ndugu yenu? Sisi si ndugu sisi. Mimi si mkubwa, sisi si mdogo. Ina maana dada wewe wewe. Dada mimi sikubali, haiwezekani. Baba Lolo.
Wewe kelele.
Hapana dada.
Wewe usinipandishe sauti. Zuu, usinipandishe sauti. Narudia tena Zuu, unapo ulipokosea. Baba Lolo sio chizi. Yaani amefanya maamuzi magumu kuja kumuoa mdogo wako. Wewe unajua wamepanga nini? Ili kuwaje, wamekutana vipi mpaka wakafanya maamuzi hayo? Wewe uko wapi wewe? Hiki mnachokionyesha ni picha gani? Eh? Ni bora hata mngekuwa binamu mimi nasema kuliko tumbo moja. Wewe Zai akiumwa utamuonaje? Na au kiumwa atakuonaje? Mmeshashia bwana, mmeshia mwanaume, una akili kweli wewe? Hivi Zuu unajitambua kweli wewe? Wewe umeshindwa kutetea majukumu yako, umeshindwa kufanya majukumu yako, ndio maana baba Lolo amefanya hivi. Wewe yule sio chizi bwana wewe.
Tutauana. Ndugu kwa ndugu tutauana. Haki ya Mungu na pia tutauana. Hawezi kunichukulia mimi baba Lolo. Kwa sababu gani? Ina maana yuko pajui kama yule mzazi mwenzangu.
Ngoja. Zuu, wewe unampenda baba Lolo, kinachokuuma ni nini?
Haiwezekani mimi ndugu yangu, kwa nini ndugu yangu anichukulie mimi mzazi mwenzangu? Ina maana alikuwa hamjui.
Sasa subiri mwafaka. Mimi nataka tujue hapa mwafaka ni nini.
Karibu. Mimi hapa sina neno lolote la kuongea na wewe. Mimi nachohitaji tu unipe mwanangu basi niondoke naye.
Kwanza mbona unakuja bila nidhamu eh? Unajua hujasalimia wewe. Halafu unaanza kumgusagusa mtoto. Unajua kwamba utamkuta na kucha au mchafu. Mbona sijakuelewa?
Shida yangu ni mtoto wangu. Nimetoka huko nilipotoka. Sawa eh? Nimepita nyumba zote, nimeikuta hii. Namtaka mtoto wangu.
Kama umemfuata mtoto, mtoto haendi kokote. Yuko na babake mzazi, yuko na mamake mdogo, yuko sehemu salama, wala usijali.
Mimi naona hata unielewi. Zai, naomba ukanitolee nguo za mtoto wangu ndani. Sitaki kubishana na wewe kwa sababu ushanikosea adabu. Kama umeweza kuwa na shemeji yako, eh? Leo hii tena unataka unilee mimi mtoto wangu. Zai, sitaki, namtaka mtoto wangu. Nakuomba tu, yani bila kugombana, bila kufanya chochote, sitaki. Naomba mtoto wangu.
Alafu unapokuja hapa kuzungumza na mimi, kuwa na kauli nzuri. Alafu ya papa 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 majirani utokasikia, sipendi.
Tambua uko sehemu gani au mazingira gani. Sitaki.
Zai, nimekwambia mimi namtaka
wewe.
Nini?
Jiheshimu wewe vipi wewe?
Zai, naomba mtoto wangu. Nimekwambia hivi, namuhitaji mtoto wangu. Kama mnataka mtoto, Zai ni wa kwenu. Huyu pia si mwanamke vile vile? Anaweza kuibeba mimba. Naombeni mtoto wangu basi mnipe jamani.
Huyu mtoto haendi kokote. Wewe kwanza unaweza kulea mtoto, eh? Wewe mwenyewe maisha yako kutangatanga. Haya unasema kwamba nimekuibia mume. Huyu mumeo, huyu si mzazi mwenzio tu. Leo tena unajimilikisha nimekuibia mume. Mimi nimekuibia mume au wewe mwenyewe? Wewe si ulikuwa mtaki huyo. Shida nini? Dada ametulia sasa hivi na mtoto pia yuko sehemu salama, nitamlea na kumtunza na kumjali. Upo. Wewe kafanya mambo yako kapianga pianga kama ulivyozoea maisha yako. Muone kwanza. Hey, unaanza kujiliza liza uongo tu hapa naombea na unafiki.
Zai, kumbuka mtoto ni wa kwangu. Na mtoto bado anahitaji mama yake. Mtoto bado anahitaji malezi ya mama yake. Nasononeka sana ninapokaa mbali na mwanangu. Zai, usinifanyie hivyo. Na atakuja kukukuta kama alionikuta mimi. Sasa naomba mwanangu.
Naomba uondoke.
Kwanza namfanyia nini?
Nenda. Vipi kwani ha?